Mtangazaji nguli ambaye ametokea BBC lakini kwa sasa ameweza kujiunga na media ya Alikiba ambaye anajulikana kwa jina la Salim Kikeke. Salim Kikeke ameweza kujiunga na media hiyo baada ya kupigiwa simu na vituo mbalimbali vya media ambavyo vilimtaka, lakini kwa upande wake aliweza kuvigomea na kuweza kujiunga na Alikiba. Katika ukurasa wake wa Instagram wa Alikiba aliweza kuchapisha maneno ambayo yalionyesha shukrani kubwa sana kutokana na kile ambacho amekifanya Salim Kikeke. Aliweza kuchapisha ujumbe unaosomeka: My brother Salim Kikeke, hii ilikuwa ni ndoto na maono tuliyokuwa nayo muda mrefu. Wakati tunafanya maamuzi ya kurudi nyumbani Tanzania, tulipata nafasi ya kuzungumza, nikakuelezea kiu yangu ya kutaka kufanya kazi na wewe, gwiji, nguli na mtaalamu wa tasnia hii ya habari Afrika na dunia. Najua simu zilikuwa nyingi sana, lakini uliona Crown ni sehemu sahihi na sasa na sana kwako. Karibu kwa sehemu ya historia tunaenda kuandika pamoja. Nimekuvisha taji la Crown Media. Tunaamini hesabu zetu za kimkakati zitakaa sawa. Karibu sana nyumbani Crown FM TZ na Crown TV TZ. Hii ni maneno ambayo aliweza kuyachapisha official Alikiba. Kwa mujibu wa Salim Kikeke, anadai kwamba kuna media ambazo ziliweza kumfuata ikiwemo pale EFM ambao walimpigia simu kutaka huduma yake, lakini pia Azam TV nao walimpigia simu kutaka huduma yake, lakini kwa mujibu wa watu wakadai kwamba hata Wasafi TV pia Wasafi Media waliweza kumtafuta Salim Kikeke, lakini wote waligonga mwamba hadi alipokuja kujiunga na Alikiba. Huku nyuma ya pazia ikidai ya kwamba hiyo media pengine Alikiba anaubia pamoja na Salim Kikeke, yani kuna share kwenye hiyo kampuni ya Crown Media, hivyo huenda Salim Kikeke akawa anatangaza huku akiwa ndio mmiliki au ana hisa zake kwenye Crown Media. Tumtakie kila la heri kwenye hiyo kazi yake.